Pia kwa watumishi wa Mungu Meru, nimejisikia kuwa nimepata kibali Meru, maana naona wachungaji wamemiminika, idara ya Pallangyo na maaskofu wapo. Kwa kweli Mungu tu atukuzwe.
Amen.
Unajua sisi wana wa kanisa la EAGT Moria, tukikuta mahali kidogo hali ni ngumu, tuna wimbo wetu, tutasimama na nani?
Ndio baba.
Na ndio uliimbwa hapa, tutasimama na nani?
Mm.
Wao tusimame na Bwana peke yake.
Amen.
Amen. Lakini nashangaa kuja una lengo na umekuja una makusudi ya kupenda kusikia Mungu anataka nini kwako. Na hii ndiyo kazi ambayo mimi Mungu alinipa. Nimeanza kufanya kazi hii kuanzia mwaka 1988 nikiwa mzee wa kanisa, nikawa natembea na hubiri huko vijijini, Masaini, Olbokisho, sehemu nyingi nyingi. Hata lugha ya Kimasai nilikuwa naanza kujifunza. Sogai, Eva. Nikahama kule nikaingia Meru. Nilishangaa tu kitu kimoja, waliniita mwizi. Kumbe wao maana yake ni mchungaji, wanasema mwizi. Sasa nikafikiri wameniambia mwizi. Nilikaa kwa wasiwasi kwa kweli. Lakini kumbe wao walisema ni mchungaji. Baada ya kuzoea ile wasiwasi kaniondoka. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa, pamoja na baraka nyingi na neema nyingi, desturi yangu, mila yangu ya kiroho sijaiacha, ya kufanya kazi na mama watoto.
Hallelujah.
Na washangaa sana watu wanaona wake zao ni wabaya, lakini nafikiri wabaya ni wao. Ukisoma Biblia vizuri, hakuna mwanamke mbaya dunia nzima hii, wala hakuna mwanamke mwenye sura mbaya. Wote ni wazuri. Wenye matatizo ni sisi. Kibiblia lakini kinibishia unaweza kusoma mwenyewe. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 inasema mwanamume naishi na mke wake kwa akili. Sasa kama mama anavurugikiwa, si wewe huna akili? Kwa hiyo wazee wenzangu, tuwe na akili. Bwana apewe sifa sana. Kwa maneno hayo machache, mimi naona niwe na akili kumkaribisha mama
Amen.
aje asome neno ambayo tutasoma leo. Yeye anisaidie kusoma, alafu mimi naendelea. Karibu mama.
Mama, mama,
Haya. Haya. Nafikiri leo Frank yuko mji huu.
Haleluya. Nipo baba.
Maana kiwepo hafichiki.
Bwana amenipa.
Okay, hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mhubiri. Nakipenda sana kitabu hiki.
Kwa sababu kuna maneno mengine mazuri sana. Sura ya 8 na mstari wa 8. Mhubiri 8:8. Sikukuu ya wakulima eh? Aya, 8:8 hiyo inakuja leo. Wakulima wa Meru.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mhubiri 8 mstari wa 8. Hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho, wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa, wala hakuna kuruhusiwa katika vita vile, wala uovu hautamwokoa yule aliyeuzoea.
Umesikia vizuri? Au arudie? Naona watu wamenyamaza kimya.
Nimeingia hilo baba.
Nafikiri ngoja arudie kidogo. Rudia kidogo mama.
Mhubiri 8 mstari wa 8. Hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho, wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa, wala hakuna kuruhusiwa katika vita vile, wala uovu hautamwokoa yule aliyeuzoea.
Asante. Tunasoma tena kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8. Leo ni 8:8. Ayubu.
Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Asante kakae, mtoto wa mtu. Tulie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe wangu leo ni huu: acha uovu ili uishi.
Amina.
Acha uovu ili
Uishi.
Tunaona hapa huyu mtu aliandika kitabu cha Mhubiri anaitwa Selemani mwana wa Daudi mjukuu wa Yese. Huyo alikuwa mfalme wa Israel, aliupata kwa baba yake, lakini kwa sababu alikuwa karibu sana na Mungu,
Amina.
alimuomba Mungu mambo machache sana. Alisema, Mungu nakuomba unipe hekima nijue kuingia na kutoka katikati ya kundi la watu hawa walio wengi.
Amen. Mm.
Mungu akamwambia kwamba kwa sababu umeomba hekima, kwa hiyo hekima nakupa na mali nakupa.
Mm.
Haleluya. Kwa hiyo akaanza maisha Suleiman, baraka zikamiminika za ajabu. Enzi hizo alioa wanawake zaidi ya 300. Nashangaa. Wanawake sio 300 bwana, 700. Masuria ndio 300. Maana masuria maana yake mahawara. Kwa hiyo alikuwa mzizi kufa huyo. Si mfalme anazo fedha, iko kauli, iko kila anayemtaka anampata kwa urahisi.
Tena wengine walijitembeza wenyewe, wanamfuata Mfalme Sulemani. Sasa mchungaji umepata somo mwenyewe. Malaika wa Sheba hapa Ethiopia alihama mwenyewe akamfuata huyu, kwa kuwa anazo hizi, na hizo ndizo zinawafanya watu wengi wapotee, wamwache Mungu. Lakini enzi hizo Sulemani aliyafanya hayo ili yao mafundisho kwetu. Alipofika mahali wale wanawake kila mmoja alikuja na dini yake, wakamchanganya mfalme, akapotea, akamwacha Mungu aliyo hai. Lakini kwa kuwa Mungu bado alimpenda, akamhurumia, akamrehemu, akamrejesha. Hiki kitabu ameandika baada ya kupona na kutubu dhambi.
Amina.
Sijui unanielewa? Maana wengine wanakuambia kama Sulemani alioa hivi na sisi tuoe. Mna dini moja, nchi moja, nilikuwa hapa zamani. Hapa jirani hapa niliendaga hapa kwenye masomo fulani fulani hivi. Sasa kuna dini moja inaitwa Rehema. Yaani uwe na wanawake zaidi ya 10. Uwasaidie. Unaona eh? Hata na babu yangu mmoja naye aliniambiaga hivi hivyo. Wewe bwana, mwanamke mmoja hakutoshi, siku kiugua mwingine anakimbia anaenda kwao, wa kwangu hajakimbia huyo hapo. Bwana asifiwe. Tuko pamoja eh? Huyo hapa. Alafu fanya mchezo wewe. Sikiliza ndugu yangu. Sulemani baada ya kutubu dhambi zake ndipo akafunguka, ndipo akagundua kwamba yote aliyafanya alitumia neno ubatili. Akasema yote wanayofanya watu chini ya jua ni ubatili. Huyu ni Sulemani. Sasa akafika hapo kwenye sura ya 8, akajiangalia, akagundua naenda kufa. Akagundua wenzake wafalme wengi wanakufa. Akasema, hey, kumbe hakuna mtu awezaye kuzuia roho yake.
Amina.
Kweli.
Sasa unatamba nini? Unaringa nini? Uwezo huna wa kuzuia roho yako, huna mamlaka nayo, huna nguvu nayo. Lakini tumekuona mahali unavyojivuna, mimi, mimi, who are you my friend? Unani wewe? Maana wako watu wenye tabia hii, mimi, mimi, mimi. Hata sisi wachungaji tupo kabisa. Mimi naweza kukuachilia upako, utautoa wapi? Wa kwako? Nguvu ya upako inatoka kwa Mungu.
Kweli, kweli.
Amina.
Amina.
Mimi naweza nikawaponya wengi, utawaponya wengi, una uwezo wa kuzuia roho yako? Labda hawakusoma hapa. Maana ungalisoma ili mimi ingepungua. Tuko pamoja wapendwa?
Amina.
Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuzuia roho yake. Halafu akasema hakuna mtu awezaye kuzuia siku ya kufa. Hey! Na kushangaa wewe tunapokuambia kuna Yesu awezaye kuzuia siku yako ya kufa, wewe unasema kama tunatafuta, wanatafuta pesa. Niliwaambia juzi, akili nayo, nguvu nayo, uwezo nao, naweza kwenda Mererani nikafanya biashara nikapata hela, au naenda Geita kuchimba dhahabu. Kwani wanaochimba hawana vidole kama mimi? Lakini kwa sababu Mungu anasema waambie watu hawa Na hayupo anaweza kupigana katika vita hivi, kuzuia roho na kuzuia mauti. Hayupo. Lakini yuko mtu mmoja tu peke yake, huyo anaitwa Yesu Kristo.
Ndio Baba Yesu peke yake.
Yeye walimpiga, yeye wakamuua, yeye wakamsulubisha, wakamshusha kwenye msalaba, wakamweka kwenye kaburi, wakalifunika kwa jiwe kubwa, likalindwa lile jiwe na maaskari, mameja, manani walikuwepo pale. Maana kulinda mtu anamniwa vituko, hawezi kulinda mlinzi wa rungu na korokoroni na rungu, si rahisi. Ukisikia kwamba waliweka askari, ni askari hasa wenye ujuzi, wenye ufahamu, walioaminika, wa kutumainia, wanalinda kaburi. Lakini mwanaume huyo siku ya tatu ilipofika, Biblia inasema ardhi ilitikisika. Haleluya, haleluya, haleluya! Ardhi ilitikisika, jiwe likaviringika, mwanaume akatoka. Bwana asifiwe. Ni huyo peke yake ambaye anasema anaweza akatimiza siku zako za kuishi hapa duniani. Haleluya! Jioni ya leo mpokee huyo, ndipo utakapokuwa na uwezo wa kumwambia Bwana, niongeze siku. Nakumbuka mwaka 2014 nilikuwa hoi Tabani Seriani pale hospitali na ugonjwa wa wanaume, hatusemagi huo, tuko pamoja. Niko hoi, ila mke wangu alikuwa hakukimbia. Nilipomwangalia mke wangu nikamhurumia, nikasema sasa huyu mama nikimwacha huyu, mimi nije kwako baba nipumzike, itakuwaje? Nikasema baba, sijahubiri kule, uniache. Haleluya, haleluya. Ila Bwana alifanya mambo makuu haya.
Mawili.
Mmoja alinionyesha jehena iko. Nakwambia usidanganyike, ipo. Ipo. Nilisikia siku moja nikashuka tu, nikafika kwenye eneo liko behewa kama meli vinaelea elea kwenye maji, alafu milango yake ni very strong.
Yaani migumu sana.
Haleluya. Kwa hiyo imekuwa imara, lakini mieusi ti. Mimi nikauliza hapo wapi? Wanasema ukifungua mlango unaingia kwenye bahari ya ziwa la moto. Kufungua tu umeingia. Nikasema hapa sikai. Kweli kabisa. Na niliposema tu hapa sikai, nikasituka, nimeinuka, niko kwenye mwili. Nikashangaa. Nikashangaa. Ndio ukanijia mstari huo, hakuna awezaye kuzuia roho yake, wala kuzuia siku ya kufa, wala kupambana katika mashindano haya, vita hivyo. Hayupo. Naona, nikaona hilo. Nikasema maadamu nimerudi, Mungu bila shaka bado ananihesabia kwa utakatifu. Maana kama ningekuwa sina kwa utakatifu, kule ingekuwa jumla. Nikarudi duniani. Siku iliyofuata Madaktari wakasema huu unafanya zoezi kidogo, yaani mwili mzito, hali ngumu. Nikaenda kule unapoendaga, mengi tusemage bwana, unapoendaga kule.
Ndio baba, tumekuelewa.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nafikiri unanielewa vizuri. Unaweza kula pilau nzuri, lakini ukienda kule unajificha. Basi ndio huko. Lakini mama watoto wangu yupo. Kaenda pale nikafanya kazi ilifanyika tayari, nikamaliza. Mama akasema sasa mzee, simama hapa kidogo nimalizie shughuli hapa ya usafi. Nikamwambia haya mama yangu. Nikasimama hivi. Jamani, mbinguni kuzuri. Mbinguni kuzuri. Nikasimama hivi. Ghafla nikazuri, halafu mtamu. Kumbe ndio nataka kuanguka hivi. Halafu huku mimi naona kama naenda mahali kweupe kumejaa theluji, ila kisi theluji mbele kabisa kule. Halafu nikamkuta mtu mmoja amekaa, ana mavazi meupe, anaambia karibu mwanangu, lakini bado rudi kafanye kazi. Sasa huku nataka kuanguka, mama akapiga kelele. Nikamsikia kwa mbali, yani kama vile yuko usa. Kumbe mimi nataka kudodo. Ndio akamuita mtu mmoja akanidaka. Yaani wameniharibia starehe. Kwa hiyo mbingu ipo na jehena ipo. Tuko pamoja? Sasa Biblia inasema hakuna mtu yeyote anayefanya uovu wa mazoea. Umezoea dhambi, umezoea uzinzi, umezoea uongo, umezoea ujambazi, umezoea wizi, umezoea ukahaba, umezoea ushoga. Sio ushoga, wenyewe wanarahisisha bwana, lakini Biblia imeandika vizuri ufiraji. Natumia neno la Biblia maana watu wanataka kufirana, wanasema ndoa ni haki ya binadamu. Uchafu katika jina la Yesu ushindwe.
Sema.
Na tumsihi Mungu sana, Tanzania usiingie,
Baba upo.
maana ukiingia hukumu yake itashinda Sodoma na Gomora. Kwa hiyo ni vizuri sana wateule wa Bwana muanze kumlilia Mungu, roho hizo zisiingie huku. Na ishukuru serikali yetu, naye imeshapiga piga sana. Sasa iombeni ili iwe na nguvu zaidi ya kukataa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema mfanye nini? Muiombee, kwa sababu mbingu iko, jehena iko. Nimeona mimi, si jambo la kusimulia. Tuko pamoja? Sasa hapa huyu bwana alipitia maovu yote, akayatenda yote, akasema hivi, uovu hautamuokoa mtu aliyeuzoea. Wewe umezoea uovu, umezoea kudanganya, umezoea kutoroka ibadani, umezoea kukataa kuomba, umezoea wewe, umezoea. Mbona ni tabia ya kawaida. Nataka nikwambie, ipo siku ambayo hutaweza kuizuia roho yako, na ipo siku hutaweza kuzuia usife. Lakini iko neema jioni ya leo. Yupo awezaye kuzuia mauti. Haleluya! Unajua sasa hivi tupo wachungaji wengi wa kudanganyaga watu. Tunadanganya, lakini mimi kwa kuwa nimeona nasema kweli. Unaweza kusema njoo nikuombe, kemea roho ya mauti. Baba baba baba. Hakuna hiyo, hakuna awezaye Kuzuia roho isitoke, hayupo. Mradi tu ukubali Yesu Kristo apenye ndani ya moyo wako. Haleluya, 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 haleluya. Huyo peke yake ndio mwenye uwezo. Bwana asifiwe. Huyo ndiye anaweza kukuponya. Huyo ndiye anaweza akatimiza siku zako. Huyo ndiye anaweza akakulinda. Huyo ndiye ukiokoka. Hapa kuna neno amesema huyo, uovu hautamuokoa yeye aliyeuzoea. Umezoea uovu, hautakuokoa. Geuka leo, rudi kwa Bwana. Wengine wameshaokoka, wamezoea uokovu, lakini bado wanataka kurudi kwenye uovu. Siku itakuja hutazuia roho yako. Leo unaweza kuzuia mchungaji asikuone kanisani, sina hiari yangu. Leo unaweza kujizuia wazee wa kanisa wasijue unaenda wapi. Leo unaweza kujizuia ukaingia kwenye mabaa na mahoteli, lakini neno ni hili limesema hivi, hakuna mtu awezaye kuzuia roho yake na wala kuzuia asife, na wala hawezi kupigana kwenye vita hivyo akashinda. Si rahisi. Na mwisho inasema uovu hautamuokoa mtu aliyeuzoea. Mnazoea mabaya, mnazoea kuloga, mnazoea kutukana, mnazoea kuzini, mnazoea kuiba, mnazoea kudhulumu hata mashamba, mmezoea. Lakini uovu huo hautakuokoa. Ni Yesu peke yake awezaye kukuokoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumesoma tena kitabu cha Ayubu. Yesu ambaye mambo anayataka anasema hivi. Ayubu siku moja alikuwa anaishi kwa neema na baraka na watoto wake na watumwa wake na ngamia zake na ng'ombe zake, na alikuwa tajiri kuliko wewe, kuliko wewe au kuliko hata yeyote hapa Tanzania. Hajafikia utajiri wa Ayubu, hayupo. Kwanza hapa sasa hivi ukiwa tajiri tutakuuliza umetoa wapi? Hata mimi nitakuuliza umetoa wapi hela yote? Hata ukileta fungu la 10 kwangu milioni 50 nitakuuliza. Mimi wala siitikii kama ni baraka, kama ulivunja nyumba ya mtu ye. Nitakuuliza umetoa wapi? Labda uniambie umeuza madini. Hata hivi nitaomba risiti. Maana siku hizi masoko yamefunguliwa. Tuombe unionyeshe risiti yako bwana. Hii hapa, ambia basi hapa nakuombea mwanangu. Mungu akubariki. Mungu akusaidie. Hapo ndo tunaomba. Umenipata? Kwa sababu ujanja umezidi. Mwingine akitaka kumfunika mchungaji asimkemee, unasikia ameleta milioni 5 fungu la 10. Kumbe nyuma yake ana dhambi anataka kufanya. Nyuma yake kuna uovu ameficha. Sasa ndugu yangu, si hapo. Si kanisa la huyu mzee. Kanisa la huyu mzee linahitaji watakatifu. Ndicho alichonituma Mungu. Sasa Ayubu huyo alikuwa na Tajiri, lakini alikuwa na asili moja. Ndugu yangu, sikwambii usitajirike, tajirika sana, lakini utajiri wako usiwe wa wizi, utajiri wako usiwe wa kupunja watu. Unaweka mizani, kwenye mizani yako unaweka kajiwe ka ajabu. Mtu ananunua nyama, wanauzaga nyama wewe. Ananunua nyama kilo moja, kumbe robo tatu kilo. Weka sawa sawa, Mungu atakubariki tu. Bwana asifiwe. Unajua kuokoka maana yake ni kutenda haki,
Amina.
sio ulokole. Lakini ulokole wapo kwenye dini zao, wanaigiza kuokoka, alafu wanasema tu pamoja kama sisi. Ndio maana juzi nikushuhudia hapa kwamba nilishangaa sana kuhani mkuu wa sehemu fulani, tulikuwa kwenye kikao, walipoanza kuwashambulia waliookoka, na yeye ni kuhani mkuu, na akasema na yeye ameokoka, yuko pamoja nasi, hakututetea. Ndio wa kwanza kutupiga marungu. Nikagundua hao ndio walokole. Mimi nimeokoka
Amen.
na wewe uokoke. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Unajua kama unafika mahali ukamkuta mkubwa wako wa kazi, ukamwona ni huyo hapo sasa, alafu kuna janga linataka kutokea, si unajua atanitetea eh? Au unaenda barabarani huko. Siku moja nilipita na gari yangu hapa pap, naenda Moshi kwenye kikao cha Injili. Mimi kazi yangu ni Injili. Nafika pale wanashika mashini tu, nikakutana na wanaume wanaume walinzi wa nchi, crown iko kichwani, anabeba nchi, piga mkono gari, kupekua gari yangu, breki ya nyuma, taa ya nyuma haiwaki. Nauliza mnaenda wapi? Moshi. Mbona taa yangu haiwaki? Labda tumeruka kwenye bump, likafanya nini?
Kazimika.
Ikazimika. Maana hivi ni vitu vya kawaida. Mnafanya kazi gani? Sisi ni wachungaji. Sasa niliposema wachungaji, nikafikiri yule bwana aliyebeba crown ataheshimu kauli ya nani?
Mchungaji.
Ya mchungaji, alafu na ya Mungu, alafu na ya mkuu wa nchi.
Amina.
Kwa nini anasema hayo? Kwa sababu mkuu wa nchi alipokuja hapa Moshi alitamka na wote tukasikia kwamba hawa watumishi wa Mungu makosa madogo madogo waonyeni waende wakatengeneze. Lakini yule jamaa alibeba nchi ndani ya kichwa chake, akasema hamna, hata jana amepita shehe hapo na tumemtoza. Sasa hii ni sifa? Yaani kwake anaona kama ni sifa kuwasumbua watumishi wa Mungu. Shehe ni mtumishi wa Mungu kwenye imani yake, si ndio?
Ndio.
Mchungaji ni mtumishi wa Mungu kwenye imani yake. Sasa yeye aliona kwamba amefanya vyema. Baadaye akamwita dereva wangu pembeni, na dereva wangu ni mchungaji huyo hapo. Akamwita akasema, nyie wachungaji mnapataga sadaka, leta sadaka. Sasa nikasema huyo mtu hana adabu kwa Mungu, hana adabu kwa mkuu, hana adabu kwa wachungaji.
Amina. Ndio.
Nikasema bwana, lete tu hapa sadaka kidogo, sisi tunakuachia. Nikamwambia dereva wangu, hakuna cha sadaka, kwa sababu serikali yetu ni safi, inatupa siku 7.
Amina.
Aandike siku 7, simama kanisani, tuchangishe, tutamlipa. Tunachukua ile ya Mungu, tunalipa. Mwenzangu akasema, hivi ni kweli eh? Nikwambia ni kweli, hatuwezi kushiriki dhambi kwa sababu hakuna awezaye kuzuia roho yake.
Amina.
Umenipata? Sasa sikiliza.
Baada ya siku mbili, washirika wangu wenye neema na huruma, maana washirika wengine wanapendaga wachungaji. Anakuta mchungaji anakuja kukusalimia, karibu ndugu yangu. Karibu, lakini sijui hii itakutosha kwa soda, kuangalia 30. Mwambie lili deni Mungu ameshalipa. Twende tukalipe. Haleluya! Tumelipa. Tunamaliza kulipa, tukasikia huko watu wa aina hii 54 hawapo. Nafikiri na yeye atakuwepo.
Hawezi kosa huyu.
Hawezi kukosa. Maana anacheza na dola. Unaona? Mkuu wa nchi akitamka ni mamlaka ya Mungu.
Sheria ni kweli.
Biblia inasema hivi, Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa 3. Kile ni mamlaka, hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na hii iliyopo imetoka kwa Mungu. Amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu.
Amen. Hallelujah.
Kure, msishindane na agizo la Mungu. Tutende yale ambayo Mungu ametuagiza. Amen. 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 Sikiliza ndugu yangu, hakuna awezaye kuizuia roho yake isiondoke, na hakuna awezaye kuzuia siku ya kufa. Uovu hautakuokoa na mauti. Acheni uovu. Tuko pamoja? Tukarudi kwa ndugu yangu Ayubu. Bwana, nimemsimulia kidogo. Ayubu yeye pamoja alikuwa na mali, alikuwa na haki zake zote, alikuwa na mtawala, anamiliki, nadhani sio alikuwa mfanyabiashara, lakini walisema ni mtu mkuu wa Usi. Kwa hiyo alikuwa na rasilimali zake, lakini alikuwa anamcha Mungu. Sasa Mungu anatafuta watu wa kujivunia. Wewe leo ni mmoja wapo hapa Nkure. Wewe hapa ni mmoja wapo. Mungu, shetani anapita. Alikuwa anazunguka dunia nzima ili kuwavuruga watu. Sikiliza. Akafika kwenye hekalu la Ayubu na Mungu alikuwepo. Mnaweza mkaingia hapa ndani ya kanisa hili mkaomba, Roho Mtakatifu akashuka. Usifikiri shetani hayupo. Shetani yupo. Anaweza kutoka pale anaanza kumtafuta binti. Umenena shehe. Sasa wewe umenena sana. Mimi naona wewe nikuchumbie. Mwambie nenda basi kwa wazazi. Njoo kwanza nyumbani. Kataa. Uende kwanza nyumbani kwa kutafuta nini? Aende kwa wazazi, afuate sheria, Alete soda situnywe. Shida iko wapi? Tumkabidhi aondoke. Lakini mwingine anasema tujaribu kwanza. Hili ni pepo. Mabinti wangu, hili ni pepo. Usikate tamaa, Mungu yupo na wakwako yupo. Ukiokoka hutakosa mume wa kukuoa. Bwana asifiwe. Ndo hao hao. Haleluya! Sikiliza. Mungu akamuuliza shetani, unamuona mtumishi wangu Ayubu? Nilichopenda pale ni kwamba Ayubu alikuwa na sifa. Ukiokoka lazima uwe na sifa za wokovu. Sio kuokoka ni kusema Bwana asifiwe. Wala Bwana asifiwe je, imeshachuja siku hizi, imekuwa salamu ya siasa. Kwani uione wewe? Mwambie Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, asalamu alaykum. Zote ni siasa za kweli. Tuko pamoja? Kwa hiyo Bwana asifiwe si Siri ya kukufanya wewe au siyo njia ya kukuonyesha wewe kwamba umeokoka. Sasa hivi inakuwa lugha ya kawaida ya dunia. Kitakachokufanya wewe ujulikane kwa umeokoka, ziko sifa nne
Amen.
Ayubu alikuwa nazo. Amen. Sifa ya kwanza, mcha Mungu.
Amen.
Kauli imetoka kwa Mungu mwenyewe. Sifa ya kwanza ni kumcha Mungu. Kumcha Mungu kuna maana ya kuacha dhambi. Kumcha Mungu kuna maana ya kufanya ibada zote. Kumcha Mungu kuna maana hata sadaka zote, michango ndani ya kanisa lako, uwe mwaminifu. Alikuwa amemcha Mungu, ndio sifa ya kwanza. Bwana asifiwe. Lakini sio Bwana asifiwe. Bwana asifiwe ni salamu sasa hivi kila mmoja anayo. Mlevi anasema Bwana asifiwe. Mchawi anasema Bwana asifiwe. Mwizi anasema Bwana asifiwe. Kila mmoja. Zamani ilikuwa na thamani kwa sababu walisema watu wa aina hii moja waliokoka kikweli kweli, waliozama ndani ya Roho wa Mungu. Lakini leo ni ya kila mmoja. Tuko pamoja? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, Ayubu alikuwa na sifa. Nazungumza sifa za mtu aliyeokoka. Ya kwanza, amemcha Mungu. Ya pili, ana uelekevu wa moyo. Uelekevu wa moyo maana yake ni mtu anaufahamu kwamba Mungu anataka nini hapa duniani, na Mungu anataka huyu aliyeokoka aishije na watu wenzake wasiookoka.
Amina.
Maana wakati mwingine tunajichanganya ovyo ovyo, sasa haijulikani ni nani ni nani. Sisemi ujitenge na jirani, aka siko huko, lakini uwe na uelekevu wa moyo. Sema neno la Mungu, zungumza habari za Yesu ni Mwokozi, waombee wagonjwa wanaoteseka, wasaidie wanapokuwa na shida, wahurumie wanaoumia. Uelekevu wa moyo. Haleluya. Ana sifa nyingine ya tatu ni ipi? Unaweza kusema wewe? Sifa ya tatu ndio ile aliyesema Selemani. Selemani akasema hivi, uovu hautamuokoa mtu aliyeuzoea. Na huyu Ayubu akapata sifa hii kwamba ameepukana na uovu. Tuko pamoja? Epukaneni na uovu, fanyeni kazi kwa bidii, toeni nafasi ya Mungu. Mwingine anafanya kazi ndio ibada yake, lakini mafanikio hamna, mwaka nenda mwaka rudi. Lakini ukifanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa wakati, panga wakati wako mzuri, fanya kazi yako vizuri, ili Mungu apate eneo la kupitishia mkono wake wa baraka.
Amen.
Tuko pamoja? Sio unavaa mteremko halafu unaenda kukaa kwenye magenge. Oya, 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 kwenda. Oya, oya ndio nini? Kijana mzuri kama wewe, kijana mwenye nguvu kama wewe, kijana mwenye akili kama wewe, kijana wa ufahamu kama wewe, kijana wa Kitanzania kama wewe. Unajua, mimi nilipokwenda kusoma nchi za nje nilijivunia Utanzania.
Amina.
Siku moja nilikuta mzungu mmoja alianza kutuzungumzia, alianza kutusema vibaya wa Tanzania. Akaongea akasema huko Tanzania hata barabara hawana. Haya, kazungumza Nikanyosha. Nikasimama kati kati ya mkutano. Waambie ndugu zangu wa nchi hii, mimi nimekuja kusoma hapa. Hakuna nchi nzuri ya amani na upendo sawa na Tanzania. Pale pale nikageuka kuambia hao watu weupe wanatugawa hawa. Yule jamaa aliiva. Yule mzungu aliiva hivyo. Akasema huyu lazima afukuze shule. Wapi? Nimetumwa na Yesu pale.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Nikaitwa, akainuka mama mmoja Myahudi, mwalimu hapa. Akasema hawezi kufukuzwa kwa sababu alisema kweli ya nchi yake.
Amen.
Wakuta makofi wa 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 wa.
Amen.
Nikaenda kulala usiku nikasema, Yesu leo umeniokoa. Maana kama si wewe ningerudi na aibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuipenda nchi yako ni muhimu.
Amina.
Ni jambo zuri mno. Wewe, mimi bibi yangu aliniambiaga hivi. Bibi yangu alikuwa na maneno mengi sana. Alisema ni hivi, ukigombana na mkeo usiende kuambia wengine nje. Viishie humo. Alafu alitoa mfano mmoja, lakini usitaki kutoa, kuna watoto hapo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza ndugu zangu, Ayubu sifa ya 4 unaifahamu wewe? Sema ipi? Mkamilifu wa moyo.
Amina.
Bwana asifiwe. Hizi ndio sifa za mtu aliyeokoka. Mkamilifu wa moyo maana yake anatafutwa katika kila kona, lakini yuko salama. Tuko pamoja? Anatafutwa kwa kila jambo. Kama mimi nilivyotafutwa hapa Machine Tools. Udai kataa tu kanyuma, kama bahati mbaya umeruka kwenye bampu hivi kamezimika. Jamaa amening'ang'ania. Mimi nikasema afadhali nimwambie dereva wangu hapa, afadhali tulipe 30,000 kwa sababu kuu kama 10. Sababu ya kwanza, wakichimba barabara tutapita na magari yetu. Sababu ya pili, wakiweka hospitali tutakwenda kunywa spring.
Amen.
Sababu ya tatu, yani nikahesabu sababu zikawa karibu nyingi kuliko kumpa huyu aweke tumboni mwake. Ndio, kwa sababu yetu tungempa pale labda 10,000 au 20, sana sana 10 au 5 ndio anazotaka. Mimi sitoi ndugu, sitoi kwa sababu nani anaweza kupika wali mzuri na kuku safi kabisa, hapa akachukua kinyesi akaweka katikati. Unasema hii kitu kidogo tu haiwezi. Utakula wewe kweli? Kula kama kukuharisha. Ndivyo ilivyo hivi vitu vidogo vidogo, wakati mwingine mnadharau. Unasema 5,000 tumwache nimpe. Kwa hiyo unamfanya yeye awe mbaya mbaya kwa kuomba rushwa kila siku. Rushwa ni mbaya eti.
Amina.
Inaharibu ufahamu wa mtu. Sasa wapendwa, uwe na sifa 4.
Amen.
Amen. Uwe na sifa 4.
Nne.
Ya kwanza, uwe mcha Mungu. Ya pili, uwe mwelekevu wa moyo. Ya tatu, sema na wewe, uepukane na, tuseme wote uwanja mzima, tuepukane na. Ya mwisho, iweni wakamilifu.
Amina.
Wewe ni mtu mkamilifu, sio nusu, sio kubabaishwa, si 2,000. Mama unatoa kanga zote 2,000 itakusaidia nini katika maisha yako? Haikusaidii.
Simama na Yesu Kristo, alafu uone ukuu wa Yesu. Bwana asifiwe. Mimi yote haya nimeyaona wapendwa. Wakati niko na kipenzi changu hapa, kapata mtoto wa kwanza, watu wanaangalia. Kapata wa pili, watu wanaangalia. Tukaja tukatimiza namba 7, ukamilifu wa Mungu. Walokole hawa hawa wageni wachungaji wenzangu wanaanza kusema, wewe umezaa mno. Kwa hivyo watu mbona wana pepo? Utawalishaje hao? Hivyo hamjui kwamba Mungu yupo? Mbona unahubiri habari za Mungu? Leo unaogopa watoto. Mimi nikasema Mungu, marahaba. Kijana amesalimia, shikamoo baba. Marahaba mwanangu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yaani mkutano wa leo ni mzuri. Maana mpaka watoto wanabarikia, wanasalimia madhabahu. Bwana asifiwe. Sikiliza. Mungu akanipa hawa. Nikafanya, wakati nilikuwa nafanya kazi serikalini na mimi nimeonja onja kidogo. Nilikuwa naonja onja kidogo. Kakasoma, kakapata kazi yake nzuri tu. Yupo kazini. Kapili, kakasoma, kana kazi yake nzuri tu. Katatu, kamesoma, kana kazi yake nzuri tu. Kanne, kakaolewa, kanafanya biashara zake za ujasiriamali nzuri tu. Haombi chumvi kwangu. Kamekuja katano, kanafanya kazi yake nzuri tu. Tena katano akakahubiri kama mimi. Na kanasema inawezekana wiki inaweza nikaja huku nipe siku. Na ambaye itakuachia madhabahu. Kakija hapo utakaona. Wote hapo mtaokoka upya. Haleluya!
Hallelujah.
Kamekuja kasita, kanasomea sheria. Mwambie wewe ndio utatupigania huko. Katano. Kasita sawa. Kasita ndo kana sheria. Katano ni mwalimu wa chuo kikuu. Unaona? Kapili ni afisa maendeleo wilayani Muleba. Ka kwanza wanasema nisimseme kwa kuwa ni baba wa wote. Haleluya! Nasema ni baba wa wote kwa sababu yeye ndio anachukua nafasi yangu. Tuko pamoja eh? Sasa wewe sio kumsema sema sana. Mwacha tulie. Ka mwisho kana degree kamaliza juzi. Degree ya mipango. Sasa akasema sasa baba kazi wapi? Naambia kazi iko. Kwanza panga kazi ya mimi baba yako hapo ya kuhubiri Injili. Alafu utamwona Mungu. Mungu yupo. Sasa wale wote waliosema kamezaa sana watakula nini? Wanakuta wa kwangu vinanawiri tu. Haleluya! Uovu hautamuokoa yule aliyezoea. Maana wengi wanageuza mabaya kuwa mema na mema kuwa mabaya. Watu wengi wanafanya hivyo. Wewe usifanye hivyo. Yesu bado anakupenda. Yesu anahitaji uokoke. Yesu anahitaji akulinde. Yesu anahitaji akuponye jioni ya leo. Yesu ni yeye yule jana, leo, hata milele, habadiliki. Haleluya! Yesu ni mwema. Usizoee maovu. Hata kama umeokoka, usizoee maovu. Yaani maana umeshaokoka uko kanisani, lakini unazoea maovu, hayatakuokoa. Siku ile roho yako hutaizuia, hutaweza. Sijui mnanielewa? Bwana asifiwe. Sasa tunauliza mchungaji, tufanye nini? Warumi Warumi 9 mstari wa 10. Cha kufanya. Mtu mmoja anisomea. Warumi 9 mstari wa 10. Au ni 10:9? Hebu ngoja tusome ile andiko. Ukimkiri Yesu.
Warumi 9 mstari wa 10.
Haya.
Wala si hivyo tu,
Kapotea. 10:10.
kwa maana kwa moyo mtu huamini
Sikiliza. Kwa maana kwa moyo mtu huamini
hata kupata haki,
hata kupata haki,
na kwa kinywa hukiri
na kwa kinywa hukiri
hata kupata wokovu.
hata kupata wokovu.
Amen.
Umeipata hiyo? Sasa zamu yako leo, simama. Tusimame hapa tulipo. Kama una uwezo wa kuzuia roho yako, kaa chini. Kama unao. Lakini kama huwezi, inuka, njoo hapa mbele, tuombe pamoja ili ulindwe na Bwana. Kama huwezi, naita wale wasioweza, maana wengine wanaweza kuzuia. Na kama unaweza kuzuia, kaa chini. Halafu utaona majibu. Lakini kama huwezi kama mimi, njoo hapa mbele tuombe pamoja. Njoo hapa mbele tuombe pamoja.
Yuko mtu katikati yetu bado hajaokoka, hebu anyoshe mkono juu. Twende tuombe kwanza kwa ajili yake, halafu tuombe kwa ajili ya maombi mengine. Kama yuko mtu bado hajaokoka, hajampa Yesu maisha yake, nyosha mkono wako juu, tuombe kwa ajili yako, na wala usiogope. Yesu yuko hapa kwa ajili yako, ili akusamehe dhambi, ili akusafishe, ili ya kwamba akufanye uwe mkamilifu jioni ya leo. Kama yuko mtu wa namna hiyo, anyoshe mkono juu.